What's up everybody? Welcome to the most entertaining show in town. Hapa utapata taarifa mbalimbali za mastaa wa muziki, filamu, michezo na nyingine kadha wa kadha zinazo trend mitandaoni. Oh yeah, tunaanza na hapa hapa nyumbani, yani 255, then Afrika na kisha duniani, yani worldwide. Hii ni kila siku za wiki, Jumatatu hadi Ijumaa, saa 12 kamili jioni ndani ya Manara TV.
Yes, mambo vipi Tanzania? Hot Tiger TZ, Miss D. Yes, wanyamwezi wakali kabisa kutoka trending za kibabe.
Yeah. Za kibabe.
Kipindi namba 1 Tanzania, East Africa, Africa na duniani kote bana.
Tanzania.
Jana tumetisha sana.
Yes.
Naona Watanzania wengi sana wametoa comments, wamesema wanatukubali kinoma noma.
Eh. Kipindi kizuri sana.
Yeah. Yes, tumepoa kutoka Sharo Outfit jamani, maduka mawili Magomeni kanisani, lakini pia Sinza Mori.
Yes.
Mwanaume mwanamke ukitaka kupoa nenda pale.
Mwanamke, yes.
Yes, wadhamini wengine tutakuja kuwataja baadaye.
Yes.
Hivi sasa tuende kwenye short break, lakini kabla ya kwenda kwenye short break leo hujajitambulisha.
Yeah. Ndugu yangu ashanizoea. Mimi naitwa Miss Dini, Queen of Jungle.
Yep.
Tunakutana hapa kila siku Jumatatu hadi Ijumaa. Trending za kibabe na mwanangu kabisa.
Yep. How take it easy. Yes, tuende kwenye short break. Baada ya hapo mimi pamoja na mrembo hapa Miss D tutakuja kukuhabarisha yale yote ambayo yametokea katika upande wa Tanzania.
Yes. Wa Tanzania.
Yes, we back again, Hot Tiger TZ pamoja na mrembo mwenyewe Miss D.
Yes. Miss D, yes.
Bana, leo katika upande wa Tanzania tuna story kubwa mbili. Story namba 2 ni Chino Wanaman. Chino Wanaman.
Chino Kid, yeah. Wazee wa
Leo bana ameachia.
Kionjo.
Kionjo wapi kashaachia kabisa ngoma.
Kionjo. Oh, okay.
Sasa hivi nimecheki YouTube pale tayari imeshatoka, ni ngoma ambayo amemshirikisha Mnyamwezi mwenyewe Stamina.
Okay, Stamina.
Umeona bana. Yeah. Stamina, ngoma kali sana, video kali of course. Lakini kabla hajaachia, wakati ana tease kwamba baadaye ataachia ngoma, kuna ujumbe fulani hivi aliandika pale, akawashukuru wale wote ambao wamekuwa wakimuunga mkono katika safari yake ya muziki.
Ya music.
Sio safari ya mapenzi, ya muziki. Sasa wametaja watu wengi. Lakini kitu kizuri au story kubwa zaidi imekuja baada ya kumtaja Marioo pamoja na S2Kizzy.
Yes,
Umeona bana, yani hivi karibuni yeye pamoja na Marioo ilionekana kwamba wana utofauti, lakini hivi karibuni pia wakaonekana studio pale.
Studio, yes.
Watu wakaanza kuona kwamba kumbe hawana utofauti wowote. Sasa leo nadhani amekuja kuthibitisha zaidi kwamba hawana utofauti wowote.
Wote.
Amemshukuru of course kwa kumuintroduce kwenye game la muziki, na kila mtu of course anaamini hivyo.
Oh, yes,
Hata yeye Chino mwenyewe anasema mwisho wa siku lazima ukweli usemwe kwamba mimi bila fulani bila fulani nisingekuwepo.
Nisingekuwepo.
Ameshukuru watangazaji, ameshukuru waandishi wa udaku wa nini wa nini. Lakini kitu kikubwa zaidi katika upande wa producers amemshukuru zaidi S2Kizzy.
Estukizi.
Unahisi kwa nini S2Kizzy?
Ni kwa sababu mmoja kati ya watu ambao amefanya nao kazi.
Sana.
Kuna ile inaitwaje ambayo ameifanya na Rayvanny remix.
Gibela.
Yes. Ni mmoja kati ya watu ambao wamehusika, Estukizi yupo. Estukizi pia niseme ni chombo kwa waimbaji wana music.
Yep.
Sababu ni moja kati ya watu ambao walishawahi kutoa support. Ukiachana na Chino, mpaka nasema Chido.
Shida wana man.
Chino. Aliwahi kutoa kwa mtu yoyote ambaye anataka kurekodi nyimbo yake kwa vijana. Yaani usilipe, usitoe chochote. Nauli yako tu unaenda pale studio. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani ambao anasupport vijana, na ndio maana amemshukuru kwa sababu ni moja kati ya watu ambao wamemsupport sana Chino.
Yep.
Huenda labda alikuwa na rekodi bure, hatuwezi jua. Yes, shukrani bwana, mpaka mtu anakushukuru kuna kitu umemfanyia kikubwa.
Yes. Lakini ukiangalia hits nyingi sana za Chino ametengeneza S2Kizzy.
Kwa Estukizi, yes.
Kwa hiyo kweli anastahili sana pongezi. So na sisi tumpongeze Chino kwa sababu ni watu wachache sana ambao wanaweza ku appreciate kwamba wewe nilipewa msaada na huyu na huyu.
Yes. Hongera. Kazi ya mtu.
Yes. Sidhani kama kuna ziada kwenye story hiyo. Cha msingi watu waende YouTube wakatafute hiyo ngoma.
Na hiyo.
Chino amemshirikisha Stamina, ngoma moja kali sana.
Stamina.
Hii mkali wa mapiano TZ. No sana. Yes, tuende kwenye short break. Short break tena. Story namba 1. Yes, hii story noma sana. Bana Mange Kimambi.
Story namba 1 ni kuhusiana na Mange Kimambi. Jana tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na swala la Diamond na mtoto wa Hamisa. Yaani Hamisa na Diamond na ule mtoto.
Sasa watoto wengi Yeah, okay.
Sasa Dylan mtoto wa Hamisa Mobetto. Kwa hiyo Juma aliposti video lakini Mange naona yupo upande wa Hamisa.
Yep.
Yaani kitu ambacho yeye anakitaka Mange kwa posti ambayo ameiposti. Ameposti ile video ambayo Juma aliposti jana. Mange ameiposti sasa na yeye akaandika kwamba ili issue ishi ifanyike DNA, yani ile ya live kabisa hadharani, na majibu yatolewe hapo hapo.
Tena mbele ya umma. Yeah.
Yani
Yani isifanyike kisiri siri. Of course, yep.
Ili mtoto ajue kwamba bwana mama yangu alifanya kitu fulani akamsingizia baba, yani ijulikane kwamba Hamisa amekosea au Diamond ndo anakosea, lakini sio kuongea kwenye media, sijui mtoto sijui mama ndo anajua yeye amesema kwamba hivyo vitu ambavyo watu wanakuwa wanaongea sijui baba mama ndo anajua mtoto zishapitwa na wakati. Hata baba pia unajua mtoto, yani lazima ujue hii damu yangu, huyu sio wangu.
Yeah.
Kitu ambacho ameongea Mange unakipa asilimia ngapi, kifanyike au kisifanyike? Yani kwa upande wako wewe ungekuwa sasa ndio, yani kama tuseme sio mwandishi, upo tu kama watu ambao wanafuatilia watu wa Insta, comment yako ingekuwa comment gani?
Lakini pia Mange ameongeza kwamba ameongea, amewasiliana na Hamisa na Hamisa mwenyewe yuko tayari kabisa kufanya, lakini sio kwamba anafanya ili Diamond amkubali yule mtoto, no.
Amekubali.
Amesema anafanya kwa sababu ya heshima ya mashabiki zake, kwa sababu wao ndo wamemtoa chini mpaka hivi sasa alipokuwa, yuko tayari kupima.
Yes, kwa sababu Yes, na mashabiki nimeona kama watu wanamtagi sana Hamisa, sema ukweli, sijui nini, sisi hatupendi vitu kama hivi.
Yeah. Lakini inasemekana kwamba Hamisa yeye, kwa mujibu wa Mange, Hamisa yeye ameshaongea na Mondi na hata ile DNA majibu yalitoka kwamba baba ni Mondi, ila Mondi akawa anagoma, yaani Diamond anakataa.
Mondi yani anaona kama huku DNA zina za mchongo, yani anataka aende South.
Za mchongo, haamini sayansi. Hivi inabidi siku moja tuongee na dokta atueleze hili swala. Je, inawezekana kweli mkapima DNA, DNA zikadanganya au madokta anaweza kachezesha?
Kuna yes, hey, hiko ndo ambacho watu wana yani kwa nadhani fikra ambazo Diamond anaziwaza ni hizo kwamba huenda bwana inifanyie hivi na hivi, hivyo vitu vipo kwa sababu tushaona kwenye movie nyingi sana. Unajua kwenye movie watu wakiwa wanaigiza sio kwamba wanatunga, kuna vitu vipo. Kwa hiyo kwa Tanzania watu washawahi kuigiza hizo movie, tunaona kuna mtu anasingiziwa mtoto kuhusiana na washaenda kwenye DNA, baba anaamini lakini mama alichezesha, alifanya mchongo.
Yep.
Kwa hiyo Diamond anachoamini bwana, majibu yakitoka huko, yani mambele huko South sijui wapi, wakipima DNA ikitoka kweli, hii damu yangu anaichukua hii.
Itakuwa noma. Yes, acha tusikilizie tuone itakuwaje. Yes, Hope Target hizi pamoja na Miss D hatuna la ziada katika upande wa Tanzania.
Miss D, yes.
Yes, tuende kwenye short break, lakini tukirudi, yeah, story ambazo zimemake
Tukirudi upande wa Afrika.
zimemake headlines. Zimemake headlines katika upande wa Afrika.
Wa Afrika.
Ibane, msiondoke, unaendelea kutazama live Manara TV. Yes, we back again, Hope Target TZ pamoja na mrembo mwenyewe Miss D katika upande wa Afrika bana, Wizkid aya amepost video bana akiwa kule nchini kwao Nigeria, akiwa na familia yake, umeona, peace yake pamoja na watoto wa kila good time.
Yes, TZ, Miss D, girl. Skin. Yaani Pisi mke wake au hajamuoa bado?
Nini?
Pisi mke wake au?
Wake we mke awe nani?
Okay.
Yeah, peace yake.
Yaani Pisi kali.
Yeah, peace yake. Naona watoto bana tumpe hadhi tumuite mke. Unajua mke hata kama hamjafunga ndoa, ila sheria zinasema ukikaa naye kwa muda fulani hivi mwanamke ndani tu ile anakuwa ni mke wako.
Okay. Sasa kwa huku Faima naona anamlisha sana Maboko na Rayvanny.
Yaani kama Faima na Rayvanny wale, yani kwa mujibu wa sheria hiyo ni mke na mme.
Okay.
Yes, sasa ni kwamba jambo hili limependezesha watu wengi sana kwa sababu kidogo wasanii wengi hawaonekanagi sana na familia zao.
Na familia zao, yes.
Yes, yani utamuona tu labda location. Kwa mfano unaweza kumuona Hamo. Hamo anapenda sana kushuti baharini. Kwa hiyo ndio unaweza kuwa unamuona kila siku Hamo na pisi zile, amevaa kiboxer chake kinini, lakini hatujai kuona Hamo akiwa na yule mtoto wake yule.
Na Zuu.
Akiwa labda na mama yake Zuu. Mama yake Zuu kwanza unafahamu?
Yaani wote kwa pamoja. Mama Zuu namjua eh.
Lakini hajawahi kukaa na Hamo.
Kwenye birthday tu ndo alionekana pamoja.
Umeona? Sasa vitu kama hivi kidogo Tanzania tunakuwa tunavimiss, ndio maana hata vikifanyika vinaenda mbali. Kwa mfano Mondi tumeona alivyoenda Rwanda, alikuwa na watoto wake.
Yes, imeenda sana na mama yake.
Yes, wewe unawashauri nini wasanii wa kibongo kuhusiana na malezi, watoto, familia?
Mara nyingi sana kama unavyosema hatujawahi kuona wasanii wa kibongo wakiwa na familia zao. Yaani mimi naonaga sana wakiwa na marafiki, yani wale wa kubang bang nao sio out na nini. Kwa hiyo kitu ambacho wanatakiwa kifanye ni, unajua ukiwa na familia yako kuna hadhi fulani unakuwa unajiongezea. Watu wanatamani kuona, hey, mamake yuko wapi? Sio mtoto wake yuko wapi? Kama unavyosema ya Diamond ilikuwa imeenda sana kwa sababu haijawahi kutokea Diamond akiwa na watoto wake wote watatu. Yaani tunamuona tu akiwa na Nillan, akiwa na Tiffah, yaani wanakuwa tofauti tofauti.
Yeah.
Kwa hiyo hii ambayo walikuwa wanataka kila mtu anataka kujua imekuwaje, walivyokuwa imekaje. Kwa hiyo ni kitu kizuri. Wana muda mwingi sana wa kufanya kazi zao, lakini muda mchache ambao wanaopata basi wakae na familia zao, ushauri. Familia ndio kila kitu kwa sababu vitu vyote vimeanzia kwenye familia, then wakaja kwenye ukuaji huku ndo wanajitegemea, lakini familia ndo walianza nayo. Kwa hiyo natamani sana wasanii kuwaona ni wakiwa na familia zao. Muda mwingi wanatumia, lakini hata muda mchache ndugu zangu.
I was yes, Hope Take It Easy, Miss D. Tuende kwenye short break.
Yes.
Yes, tukirudi mzee, Story ambazo zimefanya vizuri katika upande wa duniani.
Tunaenda story wa duniani.
Yes. Yes, tumerudi tena Hot Target TZ pamoja na mrembo mwenyewe Miss D bane.
Miss D, yeah.
Tupo GSM hapa. Kama kawaida huwaga tupo GSM Home.
Yes.
Leo tumetoka kidogo. Sasa pale ni sehemu ambayo wanauza makochi, vitanda, viti kwa ajili ya nyumbani, lakini kwa ajili ya ofisi.
Leo tupo. Yes.
Kwa bei nafuu kabisa. Ukija hapa unapata ni floor namba 3. Salamanda Tower, lakini sio Salamanda tu hapa. Yaani ukienda kwa mfano GSM ya Msasani unakutana na GSM Home, lakini pia ukienda Mikocheni pale utakutana na store kubwa kabisa mzee.
Yes, vipo pia.
Kwa hiyo yani kila sehemu inapatikana. Dodoma pia kuna duka la I mean kuna mall ya GSM unapata huduma kama hii hapa. Yes, katika upande wa duniani bana, story kubwa ni kwamba David Guetta huyu jamaa ni producer, anafanya kitu kama DJ Khaled. Yaani anaweza akaandaa wasanii kama watano akatoa ngoma, usimsikie kaimba.
Yes. Anaandaa beat tu.
Yeah, usimsikie kabisa, yeah. Yaani sana sana ni producer, ni anaandaa beat labda nini na nini na vitu vingine. Sasa kuna ngoma ambayo Ijumaa inatoka ambayo amemshirikisha Ayra Starr na Lil Durk. Umeona bana, sasa story kubwa ni Ayra Starr. Kwa sababu ukimzungumzia David Guetta, ukimzungumzia Lil Durk ni watu wakubwa tayari.
Ni watu wakubwa, yes.
Lakini Ayra Starr ni bado ni mdogo fulani hivi, binti age kama kina Paula, lakini sasa anapata collab na watu kama hao hapo.
Yes.
Yaani imekuwa ni story kubwa sana of course. Ndio maana nimeweka katika level ya duniani, sijaweka kule kwenye upande wa Afrika.
Kwenye Afrika.
Yeah, umeona bana. Unazungumziaje hili? Yaani unamzungumziaje mtoto mdogo? Ayra Starr kupata fursa kama hii hapa.
Kwanza nikisema Ayra Starr ni msanii ambaye ameanza pamoja na Zuchu, eh? Yes, ameanza pamoja na Zuchu.
Yeah.
Zuchu pia ana mafanikio makubwa, lakini Ayra Starr ni amezidi kwa sababu vile ambavyo support anazopata kutoka kwa wasanii wenzie, lakini kwenye lebo ambayo yupo pia, kitu ambacho kikubwa kinambeba. Kwa hiyo ni kitu kizuri kwa yeye, anapata experience, tutamwona kwenye sehemu tofauti. Hiyo ni kazi ambayo anaenda kuifanya ni kubwa. Naamini na yeye atajipanga kiukubwa ili awaaminishe wengine zaidi ambao baadaye watatamani kwamba aliwahi kufanya kazi na mtu fulani, basi na sisi tumchukue. Kwa hiyo ni kitu kizuri kwa msanii. Zamani kulikuwa na ile huyu msanii mdogo ataweza kweli, lakini sasa hivi watu wanaangalia uwezo. Unaweza ukawa kwenye muda mchache kwenye game, lakini kama uwezo wako watu wameona na wamekubali kazi zako, lazima ufanye kazi na watu wakubwa.
Yes. Mpaka hapo tuna ziada Hot Target hizi pamoja na Miss D.
Miss D.
Yes, endelea kutazama live kabisa Manara TV, trending za kibabe MB bana, sio gharama kubwa.
Yes.
Yeah, kwa MB chache tunaweza kutazama kipindi hiki. Unataka kumalizia?
Mimi tu niwaambie msahau kusubscribe Manara TV, YouTube Manara TV, lakini Instagram Manara TV underscore.
Yep.
Bye bye.
Yes, Munix speaker anasema tusisahau kumtaja. Yes, nyuma kamera ni Munix. Umeona bana.
Yes, anatufanya tunang'aa kabisa, tunaonekana, mshabiki ana enjoy kabisa.
Yeah.
Jana nimeona comments watu, meua.
Yeah. Yeah. Wewe mshushe chini tulipovaa. Down. Nyama ni mwingi. Yeah.
Unyama ni mwingi.
Yeah.
Hey, hey, what's up everybody? Welcome to the most entertaining show in town. Hapa utapata taarifa mbalimbali za mastaa wa muziki, filamu, michezo na nyingine kadha wa kadha zinazo trend mitandaoni. Oh yeah, tunaanza na hapa hapa nyumbani, yani 255, then Afrika na kisha duniani, yani worldwide. Hii ni kila siku za wiki, Jumatatu hadi Ijumaa, saa 12 kamili jioni ndani ya Manara TV.